Mudavadi amekutana na wanachama wa jumuiya ya wafanyabiashara wa China hapa nchini. Mkutano huo uliofanyika Nairobi unakusudiwa kuimarisha uhusiano kati ya China na Kenya kabla ya mkutano mwingine uliopangwa jijini Beijing.
Waziri Mkuu Musalia Mudavadi amethibitisha kuwa Kenya itashiriki katika jukwaa la ushirikiano wa China Afrika FOCAC katika mkutano wake na jamii ya wafanyabiashara wa China nchini Kenya.
Your Excellencies, ladies and gentlemen, as you are aware, the Forum on China-Africa Cooperation, FOCAC, will take place in Beijing on September 4th to 6th, 2024. The FOCAC, which takes place every 3 years, includes a meeting of senior officials, a ministerial conference, and a heads of state and government summit, all co-chaired by China and an African country.
Mahusiano kati ya Kenya na China yameendelea kwa miaka 60 sasa tangu Kenya ilipopata uhuru. Kutokana na mwaliko wa Rais wa China Xi Jinping, Rais Ruto alitembelea Beijing Oktoba 2023. Ziara hiyo ilifuatwa na ziara ya Mudavadi kukutana na Waziri wa Mambo ya Nje wa Uchina, Wang Yi.
Kenya and China established diplomatic relations at the dawn of our independence in 1963, and in November 2023, we celebrated 60 years of solid cooperation in our strategic partnership. The 60th anniversary celebrations were preceded by a high-level visit to Beijing by His Excellency President William Ruto in October 2023.
Serikali zote mbili zimeunda kikosi kazi kushirikiana katika kuimarisha utendakazi na uhusiano wa mataifa hayo. Lengo la mahusiano haya ni kuleta umoja katika uimarishaji wa mataifa haya. Jukwaa la ushirikiano wa China Afrika FOCAC hufanyika baada ya kila miaka 3. Mwaka huu itafanyika tarehe 4 Septemba hadi tarehe 6 Septemba.
The joint technical teams coordinated by the Ministries of Foreign Affairs have made considerable progress, including reporting on their activities for the first quarter. They also held a retreat at the Huawei regional offices in which stakeholders in the ICT sector participated.
Katika mkutano huo wa FOCAC, Afrika na China wanafanya majadiliano ili kuimarisha urafiki na ushirikiano. Katika taarifa kwa vyombo vya habari iliyotokea baadaye, watalii wa China waliohusika katika ajali walizungumziwa. Kwa bahati mbaya, watu wapatao watatu walipoteza maisha. Waliojeruhiwa wanaendelea kupona katika hospitali ya Aga Khan. Mahusiano kati ya Kenya na China yanaendelea kuwafaa kwa pamoja, huku China ikiunga mkono Kenya kufikia maono ya 2030. Elsie Nyangor, Runinga ya KU.